Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo nitaongea kidogo, halafu tutakuwa na muda mrefu wa kuomba. Siku ya leo nitaongea kidogo, lakini tutakuwa na angalau muda mrefu wa kuomba. Kwa hiyo tujiandae kuomba, sawa sawa. Watu wa kule kwenye audio, kwenye video na kule YouTube kabisa, ushiriki haya mambo vizuri, sio kwa sababu ni video kwa hiyo unaangalia alafu umaliza. Angalia, shiriki maombi, maana hatufanyi hivi vipindi ili tu viwepo au labda kwa ajili ya kule YouTube kulipwa au hapana. Ni kwa ajili ya kukusaidia wewe, kwa ajili ya kukusaidia wewe upige hatua, maana Mungu yupo na huwa tunamwendea Mungu kwa njia ya maombi, lakini pia tunamwendea Mungu kwa kujua neno lake. Kwa hiyo shiriki vizuri haya maombi leo, shiriki vizuri. Taongea kidogo alafu tuingie kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Tunashughulikia umasikini na unyonge, umasikini na unyonge. Umasikini kwa maana ya mambo ya kiuchumi yote yale, kutokuwa na fedha, kutokuwa na mali, vyote hivyo. Unyonge, magonjwa, shida, dhiki, makesi mahakamani, yote hayo ndio tunayashughulikia hapa. Sasa tunapoingia kwenye maombi kuhusu habari ya unyonge na masikini, ambacho tunakishughulikia kwenye maombi, tunashughulikia connection. Tuliwaambia mambo haya mawili, ukiingia kwenye maombi ni connection, sawa sawa, kwamba umasikini ili kutoke ni unafundishwa, lakini kwenye maombi ni connection. Kuna watu wa msaada wako wapo kule Mbeya, kule Mwanza, si ndio? Kule Zanzibar, kule wapi huko Iran huko, sawa sawa. Mungu ndio anakuunganisha na hao watu, alafu kuishi kwenye baraka na hao watu ni wewe sasa, uwe na ile akili ya kimungu ambayo nimekufundisha, lakini connection ya Mungu. Ndio maana hata kama una maarifa, una akili kiasi gani, connection ikivunjika tu, kila kitu kinapotea, kila kitu kinapotea, kila kitu kinapotea. Sasa na mtu ambaye ana ameparalyze mguu au mkono, si ndio? Ni hakuna mawasiliano baina ya nini, ya kitu na kiungo. Kwa kiungo hakifanyi kazi. Kwa sababu gani? Hakuna nini? Mawasiliano. Sasa ndivyo ilivyo. Lakini kuishi na huu mwili si ufahamu wako. Kwa ndivyo ilivyo sasa kwenye umasikini na unyonge ambacho tunashughulikia kiroho, connection. Bwana asifiwe sana. Sasa hizi connection zinaondolewaje? Nani wanaondoa haya mawasiliano, huu muunganiko? Naomba tu nikusomee kitabu kimoja hapa cha Hesabu 23:23. Huu mstari na usoma kama ulivyo na sitaongeza chochote, na leo ndio tutasimamia hapa, sitaongeza chochote. Unisikilize vizuri hapa ninaposoma. Anasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Narudia tena huu mstari. Huu mstari wenyewe kabisa umejitosheleza. Anasema hapana uchawi juu ya Yakobo. Hebu nigeuze, hapana uchawi juu ya Stephen Jacob. Umeelewa eh? Wala uganga juu yangu. Maana yake mimi na uzao wangu, anasema hapana nini? Uchawi juu yako wewe, hapana nini? Uchawi. Lakini si tu uchawi, anasema wala hapana uganga. Kwa hiyo kuna uchawi na nini? Na uganga. Kuna watu wanafanyiwa uchawi, wengine wanafanyiwa uganga na kwa mtu. Mtu anafanyiwa uchawi na anafanyiwa uganga. Sasa angalia mstari unapoongea hapa. Je, huu uchawi na uganga Unashughulikia nini? Mchawi anashughulikia nini kwako? Mganga anashughulikia nini kwako? Maana umasikini na unyonge, haya ni nini? Matokeo, si ndio? Unayaona, mimi ni masikini, mimi ni mnyonge, haya ni matokeo. Nani haya matokeo anatengeneza? Anasema ni kuna mchawi nani na mganga anashughulikia mtu gani? Hapa chini yake anasema hivi, sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa. Kazi ya kwanza ya mchawi yoyote anashughulikia habari. Mchawi yoyote na mganga yoyote anashughulikia habari, habari zisisemwe au zisemwe kivingine. Kazi ya kwanza ya mganga anashughulikia habari zisemwe vingine. Bwana asifiwe sana, haleluya. Lakini pia anasema hivi, na mambo gani aliyoyatenda Mungu. Kwa hiyo hawa wachawi na waganga walikuwa wanazuia Yakobo au Israeli habari zao zisisemwe, lakini pia matendo ya Mungu yasisemwe. Ya pili, anashughulikia nini? Matendo, action, matendo. Ndio maana uchawi ni matendo, uchawi ni maneno, ni habari. Bwana asifiwe sana, haleluya. Habari zisisemwe au zisemwe. Kwa mfano, ili mtu apate connection ya kumwondoa kwenye umasikini, kuna mtu Mungu amemwandaa. Huyo mtu anapewa habari mbaya, anajazwa habari mbaya. Mchawi akitaka kuharibu kanisa la Huduma ya Kristo hapa kwa Morombo, atajaza watu habari mbaya kuhusu hapa. Ni uchawi ni uchawi, hamna tunguli jamani. Hapa siongei mimi, inasema Biblia kwamba anazuia habari zisisemwe. Kuna kipindi hapa kwa Morombo hapo kwetu palipata uchawi hapa, ale kanisa la familia, watu msiende. Uulize mtu kwa nini? Je, hawa watu ibada zao kwani zinamkufuru Mungu, si ndio? Kwa nini kuzuia watu? Kumbe anayezuia ana misheni yake mwenyewe, anajua pakiwa na kanisa hapa lenye nguvu za Mungu litaharibu kazi zake, kwa hiyo inabidi auwe kanisa. Anauaje? Peleka habari, peleka habari. Kuna mpaka watu fulani nisiwaongee kabisa, walikuwa wanakaa maeneo fulani, mama anawajua, si ndio? Wanaangalia nani ameingia hapa, nani ameingia pale hivi, akitoka tu wanaye wanamtia maneno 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 maneno. Naelewa vizuri eh? Ni mchawi huyo, ni mchawi. Nimekula cha mtu? Hapana. Tumempiga mtu? Hapana, hapana. Lakini ana mambo yake, ana mambo yake. Mchawi pale kwenye kazi yako anaongea na wewe vizuri na kabisa, wachawi walivyo, anakisha anajenga ukaribu na wewe wa hali ya juu, wewe hujui maana. Okay, mchawi akija kwako amekuja kuua, amekuja kuua kitu, amekuja kuangamiza. Kwa hiyo kwa sababu jamii haikubali uchawi, kwa hiyo anafanya kwa siri, kwa siri, anakuwa rafiki yako kweli wa kuzikana, mnaita hivyo, si ndio? Rafiki wa damu damu, lakini baadaye anakuua pembeni, anakuua, anakuua pembeni, anaua kazi yako, anaua biashara yako, anaua, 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 yani anakili, anakili, anakili. Baadaye kabisa uko naye kabisa vizuri, rafiki, ndugu yangu, mpenzi, mpendwa, baadaye anaua. Unasikia? Wizard huyo, huyo ni wizard huyo. Anasema huyu anazuia habari zake zisemwe. Hebu fikiria mtu ambaye mimi hanifahamu kabisa, alafu mara ya kwanza kabisa anapata habari, bwana Stephen Jacob ni mtu mbaya sana. Umeona eh? Kwa mara ya kwanza huyu akisikia ataanza kufanya kuchukua nini? Tahadhari. Si amesikia habari? Si amesikia habari? Labda kabisa huyu mtu Mungu amemwambia Steven atakusaidia, si ndio? Lakini anaambiwa huyo mtu hafai, ni kiboko, anajazwa mauongo. Okay, hebu tuende kwenye Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 18:23. Haya ni maandiko, ndivyo yanavyosema. Ndio maana kuwajua wachawi ni rahisi, mimi nawajua, nawajua kabisa. Wengine nasubiria wakati ufike na wabamize kabisa, maana pia hawa watu kuna jinsi ya kubamiza, sio kila muda ubamize. Kuna jinsi fulani mimi nawafahamu kabisa. Wengine nasubiria tu wakati ufike nimbamizie mwilini, nimpige. Haleluya! Yaani usiposhughulikia uchawi na wachawi, maisha yako hayawezi kwenda. Ukiweza kudhibiti uchawi pale ulipo, maisha ndio yanafanyaje? Yanakwenda. Kuna siku hapa nitoa ushuhuda wangu, nikamwambia hivi, kuna kipindi nilikuwa na hali mbaya ya maisha, mbaya sana, ya ovyo, mbaya mno. Nikamwambia Bwana, kwa nini lakini nakuwa hivi? Watoto hapo nyumbani hawaishi kuumwa. Yaani watu ni kuumwaumwa tu, ni nini? Ni nini? Kaambia Mungu, Bwana, ni nini hii? Mimi ni mtumishi wako, nini hivi haya mambo? Akaniambia huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, wanakushughulikia. Akaniambia ishara ya kwanza utaona asubuhi, utaona na mchana. Kwa macho yangu ya damu na nyama hivi nikaona mtu mmoja, nisiseme hapa kwa sababu kuna wengine mnaweza mkamjua. Kwa macho ya nyama hivi, kaja pale ninapoishi, ananivunjia vijiti, anafukia vitu dirishani kwangu, anafukia vitu pale hivi kabisa. Ilikuwa ni mwaka elfu ngapi? 2020 na ngapi? 23, juzi tu hapa. Alafu baadaye kaingia kanisani hapa, mtumishi niombee. Mwajini anacheka. Muda uone anaingia kanisani hapa hapa. Nikamwangalia, kaambia njoo nikuombee, njoo nikuombee. Nielewa vizuri eh? Kanipiga tukio pale nyumbani, sawa sawa eh? Nawaambieni, ndio maana usitaki mazoeazoea ya kijingajinga na watu mpaka mtu mjue sawa sawa. Mbona manuksi nuksi tu kibao, mbona maumasikini yamejaa? Jamani, ilikuwa kushika hata shilingi 1,000, 1,000 ni mtihani, lakini kumbe kuna watu pale wananichezea hapo, wananifanyia mambo kwa macho hivi, nikaona hivi anafanya vitu vyake pale vizuri, akafanya kamaliza. Nikamwambia mke wangu, bana, kuna mtu hapa anatuchezea. Lakini sasa mke wangu na yeye ana urafiki sana na watu, kwa hata siku sasa huyu nikimwambia ataenda kule agombana hapa, alafu aletee shida hapa. Si kila mtu anajua nyumba yake ilivyo. Kila mtu anajua nyumba yake ilivyo. Kaambia bana, kuna mtu hapa anatushughulikia. Huyo wa kwanza. Siku nyingine kabisa nitoka hapa maombi. Baada ya maombi hapo ni saa ngapi? Saa 2. Ninakaa hapo ndani napiga story na Masesi hapa. Tunapiga story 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 story. Saa 5 hii hapa. Ah, mama, hata mimi niende. Katoka huyo huyo huyo. Namkuta barabara ya pale kwangu kuingia pale nyumbani, Mwajuna anapajua vizuri sababu tuko naye kule mtaani. Anamwaga unga. Anamwaga vitu kuanzia pale, anatembea navyo tena kwa siri, kwa siri. Hivyo hivyo. Nikamwambia bana vipi? Ah, mtumishi ndio. Kamwangalia, nikamwambia hasa tutaelewana tu. Tutaelewana tu vizuri. Na mimi nikaja hapa kwangu. Tutashughulikiana hivyo hivyo tu. Tutashughulikiana hivyo hivyo tu. Na mimi nikaja hapa kwangu. Nikachukua Sprite ukausho. Kachukua Sprite zangu kama 5 hivi. Alafu nikaziombea vizuri. Nikasema yule akaushaye ninamkausha. Hivyo nikainuiza ile Sprite vizuri. Kwa sababu Akasema huyu wewe tulia. Kachukua Sprite nikaziombea vizuri. Kasema nakausha huu uchawi, nakausha na huu uganga, na namkausha mchawi, namkausha arogae, namkausha. Nimeshika naombea Sprite hapo, natikisa, namkausha kwa damu ya Yesu. Hivyo ishara hizo. Katoka hapa na mimi nikaanza nikaimwaga mule mule, nikamwaga mule mule. Kesho yake mambo ikaamka, mambo ikaamka. Alafu wiki hiyo hiyo mlango wa uchumi maje tu ukafunguka pale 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 pale, ukafunguka. Nikajua kumbe sasa watanielewa. Nilipiga Sprite mpaka nguzo hapa, mpaka hizi nguzo hapa hivi, mpaka nguzo hizi hapa, fanya ishara. Ah, nishamaliza mchezo, unasikia? Hapa naongea kwa sababu gani? Nishafuta, yaani nimemaliza mchezo, maliza. Sasa hivi hawezi tena, habari ishaisha, ishatoka huko tayari. Kama ni mamba tushamkanyaga, si ndio? Na mtu amefanyaje? Shavuka. Naelewa vizuri eh? Haleluya. Kwa sababu gani? Watu wanakushughulikia mwilini na wapi? Rohoni. Mara unasikia maneno ya kuzuka, huyu mtu hasalimii watu, unasikia kabisa. Alafu anayeongea huamini, na wewe ukipita kabisa unasalimia watu wote, jamani, habari ya saizi, mmeshinda hivyo hivyo hivi. Hata hivyo tuhalisia tu, unawezaje kwenda mahali hivi ukute watu wamekaa alafu wapite? Ni ukosefu wa adabu, si ndio? Tena hasa kwa mtumishi kabisa, upite kabisa mahali hivi kabisa, lakini yanatoka huko, toka huko. Kwa nini? Maneno, habari zije nini, zije vibaya, kwamba huyu hana utu, hana utu. Bwana asifiwe sana, haleluya. Bwana asifiwe sana. Usiposhughulikia uchawi hata pia nchi yetu hii ya Tanzania hii wapo wachawi mpaka kwenye system wapo, wapo. Ndio maana watu hawataki watumishi wa Mungu tuingie huko, hawataki, hawataki. Wanajua fika tukiingia huko tutawashughulikia, na ni kweli, watuzuie tu kweli kabisa. Na kabisa siku tukiingia huko ni kweli tunawashughulikia kweli haswa. Bwana asifiwe sana. Nasoma huu mstari, angalia jinsi wanavyoshughulikia watu hawa wachawi. Nasema hivi, wala nuru ya taa haitamulika ndani yako tena kabisa, wala sauti ya bwana harusi na bibi harusi haitasikiwa ndani yako tena. Sikiliza hapa uchawi huu, anasema maana hao wafanyabiashara wako walikuwa wakuu wa nchi, kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako. Umeona, wanakuzimia mpaka taa yako ya ndani, nuru inazimwa. Naelewa vizuri, nuru inazimwaje? Kabisa, ulikuwa unawaza kabisa, mwaka huu nifanye kitu fulani, unapiga tukio huku usiku mzima unawaza hivi, lakini hivi, lakini taa inazimwa hapo, taa inazimwa hivi, lakini hivi, lakini kwa nini, lakini hivi imekuwaje? Taa inazimwa, inazimwa, taa inazimwa. Kwa njia gani? Anasema kwa udanganyifu wako. Njia ya mchawi ni udanganyifu, anapitia udanganyifu. Mimi nawaambia, ndio maana kila mmoja hapa, huko hapa Arusha, kwenye audio, kwenye video, muwe serious, muwe serious na maisha yenu, yaani muwe serious na maisha yenu. Kile ambacho Bwana amekubariki, kuwa serious, usichekecheke na watu usiowajua. Oh, Bwana asifiwe sana. Watu wanaharibia watu maisha yao. Kuna watu kabisa maisha yao yameibiwa kabisa, yameibwa. Oh, sijui nisemeje. Hata udada nikimwangalia hapa, kuna maisha yake yameibwa huyu huyu hapa. Usishtuke, usishtuke sana. Haleluya. Ndio watu wanaibiwa maisha yanaibwa. Kuna mengine hapa siwezi kuambia moja, mbili, tatu, ila wote nikiwaangalia hapa, naweza nikajua tu, yaani hapa hakuna mtu amenificha hata mmoja, kwa sababu roho yako inanisemesha mimi, inaniambia Najua roho uliokuwa nayo ni ya kwako au si ya kwako, umewekewa. Najua mimi Mungu amenipa hiyo neema, na hii sifundishi ili wachawi wasije sababu hizi video zinaangaliwa, si ndio? Zinaangaliwa eh? Wasije wakajua mimi hakuna mtu anamdanganya, hakuna. Wewe hakuna, hakuna. Kwa sababu gani? Roho yako inaniambia, inanisemesha, inaniongelesha. Nilienda mahali fulani, nafikiri ni mwaka 2020, nafikiri 23 ndio eh. Sisemi ni wapi, nilikuwa nafanya huduma hapo, wakaja watu, mama mmoja nikamsimamisha, roho yake ikanisemesha kwamba Bwana amemuita kuwa mtumishi wa Mungu, atumike yeye na mume wake, lakini ana rafiki yake wa kweli wa damu amemfunga. Kaambia, hebu katika marafiki zako fuatilia historia ya marafiki yako, mmoja wapo mume wake anashiriki mambo haya ya uganga. Haya, nikamwambia mtumishi, ni kweli. Kwa sababu gani? Nikimwangalia sinaona, sababu roho huwa ina ya kuongea, inaimba, inazungumza tu. Hata mtu akiingia hapa mlangoni hivi na uchawi au aje afanye uchawi, namuona zamani, namwacha tu, huyu, acha tu apambane, atachoka. Namuona zamani. Ndio maana sasa hivi nimezuia kwamba watu wasiingieingie hofu. Mimi hata mke wangu walimtungua mke wangu, puf, piga kitu kwanza. Mama anachanganyikiwa, anaongea haweki nukta, anatembea na maneno tu hivi. Anambia haya, okay sawa, hebu niambie, haya shida ni nini? Hasemi shida, anatembea tu na maneno, anatembea tu, faraka imeiva. Ndio, okay, haya tukae tuzungumze, haya tukae, anatembea tu. Ukichunguza unajua hii ngome imetokea wapi? Imetokea huku, imetokea huku. Huyu sio akili zake huyu, hii akili sio ya kwake, amepewa, kapewa, akaaminishwa. Sasa usipokuwa na hekima ase, unaweza ukamharibu mtu. Nanisikia vizuri? Nanisikia, mnanielewa vizuri? Uchawi upo, watu roho zinaachiliwa kwa njia gani? Okay, anasema tunazaliwa kwa nini? Kwa neno, si ndio? Eh? Hata ushirikina unazaliwa na neno. Ndio maana hata ukipewa dawa zile utaambiwa nenda kazinuize. Kuna siku moja mwaka 2007 mkutano hapo relini hapo, alikuja Mwakasege relini hapo, wachawi wa pale Elso Waunga Limited wakajipanga karibu ile pale ile semina pale, wameenda pale, wamama wana vyoo wamejitanda hivi, eti mtu yuko semina kajitanda, eti yuko na kioo anajiangalia. Huyu mtu mbona semina nzima anajiangalia tu, anafanya nini? Yaani semina ya kwanza kaambia, jamani, jamani, mbona hawa siwaelewi? Wamekuja semina au nini? Wanajiangalia, yaani mtu amekaa hivi hivi, hakwepeshi hapa tu, hakwepeshi hivi. Huyu mtu amekuja semina au nini? Bahati nzuri yule baba kule mbele naye afanyaje? Roho akamwambia kule nyuma kuna wachawi wana vioo. Akasema naona kuna roho ya uchawi hapa, kuna wachawi wamekaa, naona maeneo ya kule nyuma wana vioo. Wakashuka wakaamka, hao hao nduki, wakaondoka pale. Si kila anayekuja kwako amekuja kwa nia njema. Si kila anayekuja kwenye maisha yako anakuja kwa nia njema. Wengine nia zao sio njema. Bwana asifiwe sana. Uchawi upo, uchawi upo.
Natamani ningekuwa na mimi, ningekuwa yani ile toboa toboa. Unafahamu ile Tanga? Toboa toboa, jamaa mmoja hivi kule Tanga alikuwa anakamata wachawi. Sema imani yangu hainiruhusu kufanya haya mambo. Imani yangu hainiruhusu. Ingeniruhusu, yani ningeibua watu hapa. Hii mrombo hii ningeibua watu hapa. Hapo chini hapo ningeibua watu hapo. Kama watu hawajui kumjua mchawi ni ishara, kuna vialama anavyo, kuna mambo anayafanya huyu, hii hapana, hii hapana. Yaani ningeibua wengi sana hapo, wengi wengi sana sana ningeibua. Imani yangu tu hainiruhusu, si ndio? Hata uoga waishi. Huwa nawashirikiaga tu, uoga waishi. Uoga waishi, nafikiri hawa uoga. Oh, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lugha ya mtaani wanasema wakatawaya, wanakukatia connection, inavunjwa. Nafikiri nyinyi ambao tulikuwa hapa tangu mwaka 2021 nakumbuka hapo. Hakuna mtu tumemkosea. Hakuna mtu. Hakuna mtu. Hakuna mtu labda tumuongee vibaya, hakuna. Hakuna. Amkuja Mama Junior pale na dada yangu yule mwingine nani yule? Sara Rasi yule. Tumishi, tunaomba tuanze ibada hapa. Tuna mahitaji yetu, tunaomba tu, tunaomba hapa. Si ndio? Rahisi tu. Watu wanaibuka kuna maneno. Nyinyi watu nimewakosea nini? Nagundua huyu mtu ukimzumu, ukimchuja, unajua kumbe haya maneno sio bure. Haleluya. Kuweni makini sana. Mungu awasaidie sana wamama. Wakina mama, Mungu awasaidie na naombea na Mungu atawasaidia kweli. Wamama ni rahisi sana kurogeka. Sisi tuna nafuu. Ingawa pia wamama pia ni rahisi pia kufunguliwa. Yaani wamama ni rahisi kurogeka, lakini pia ni rahisi kufunguliwa. Wababa ni ngumu kumroga, ila akisharogwa kuja kumtoa hapo, kuja kufunguliwa si leo, si leo. Okay, hebu niongee kimwili. Wamama ni rahisi sana kudanganywa, simple sana. Anaweza hata akaja mtu akajenga urafiki na wewe tu mwezi wa kwanza, wa tatu, ukampa moyo, akaanza kukujaza ujinga na kujaza tu na kujaza na wewe unajaa tu unajaa unajaa, alafu unafanya maamuzi ya ovyo, maamuzi ya ovyo. Watu wanakimbia mpaka ndoa zao eti. Wako wamama kabisa wanakimbia mpaka ukumiza, hey, haya nini kimekufukuza? Hajui, hajui. Ukichunguza kuna mtu kamshindilia, shindilia, akajaa. Ndio maana kanisa linaweza kupendeza likiwa na wamama, ila wakirogwa wakarogeka, mchungaji tafuta dari ujifiche kwanza. Wamama wakichangamka. Ndio maana tunaambiwa sisi kwenye Biblia kwamba kanisa likiwa na mama walinde sana, kuwa nao karibu sana, yani make sure yani uko nao hapa, siache. Na mimi ndivyo ninavyofanya. Baba wote Huduma ya Kristo wa kwenye audio, kwenye video, wote niko na, tuko hivi, tuko hivi. Pakiingia kitu kipya najua hapa imeingia kitu mpya hapa, kimeingia kipya, kasharogwa huyu, sasa nikushughulikia. Wengine huombei, baba njoo, hebu njoo tuongee kwanza. Ongea, fungua maandiko vizuri, naongea maneno ya kusafisha moyo ili uchawi utoke, habari ile itoke. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jamani, Mungu alipotuumba akaumba mwanamume na mwanamke, si ndio? Mwanaume akapewa agano kwamba alime bustani ya Eden na kutunza, si ndio? Alafu mama amsaidie. Ndivyo tulivyo dunia nzima. Tumeumbwa wengine watuongoze, wengine tusaidie. Ndio tuko hivyo. Hata pia kwenye uongozi, rais anatuongoza, Sisi wengine paje tunamsaidia. Tuko hivyo wote, tuko hivyo. Baba ni kiongozi, baba ni mkuu, mama na watoto wake wanasaidia nini? Wanasaidia familia. Mama anasaidia baba, watoto, familia wote. Ndio maana mtoto anatakiwa ajue kwamba baba na mama wote ni wa kwake, hata akiwa wajinga, hata mmoja akiwa mjinga, mwingine na akili, ujue. Kuna dogo mmoja mjinga kweli, tena nafikiri pastor ndo alinadisia, kapiga baba yake. Ukiona wanapigana hapo, wewe uondoka, waache, waache. Wewe unajua wewe, haya endeleeni, maliza nitakuja. Kijana kaingia anapiga baba yake. Wewe hujui walianziaga wapi huko. Mama yako kavumilia miaka yote huko, si ndio? Kavumilia miaka yote huko, rrrr. Wewe ukazaliwa ukawa mtu mzima, wajitie tu na wewe uchawi. Yeye kama alikuwa amekuwa ngoma ding ding, si atakuwa yaishie, mbona amebaki? Alafu wewe unaingia kwamba wewe ndio mjuaji sana. Mshauri tu bwana, mimi nawashauri msiishi maisha haya, maisha haya sio hawasikii, unawacha wadundane hivyo hivyo, usije ukajivunia nini, ukavuna nini, ukavuna laana. Sasa huyo kijana kajazwa na mwenzake, kumbe huyo mwenzake ana mambo yake na nani? Na baba. Bwana asifiwe sana. Nimeona hata pia hapa mtaani kuna mmoja pia amepiga mama yake, binti kapiga mama yake, kamtandika mama yake makofi wa wa, alafu eti wananiita mtumishi, hebu njoo njoo uongee naye. Nikamwambia ah ah, huyu mjinga hana akili, acha apate laana mama yake, hana akili, mkimbie, unamkimbia tu, kamlaba mama yake makofi. Umeona malaana haya, lakini yameanzia wapi? Hapa sokoni, hapa kwa Morombo hapa, hapa sokoni kwa Morombo hapa, yameanzia hapa. Kajazwa ujinga ujinga, kumbe huyo mama na mwenzake hapa wana ugomvi wa kibiashara, ugomvi wa kibiashara. Bwana asifiwe sana, haleluya. Jamani, tunaongea hapa ni kama napiga story, si ndio? Lakini sipigi story, nakufundisha hivi. Kuwa makini na wanaokushauri, kuwa makini, mverify mtu kwanza, mverify mtu nini maana yake verify, verification nini? Mpime mtu kwanza, oh, nini mchunguze mtu kwanza na uthibitishe kwamba kweli huyu anafaa kwanza. Mimi nasema sisi wa baba tuna nafuu kidogo, tuna nafuu, sio kama tu wazima ila tuna nafuu kidogo sisi, mpaka utushauri tukuelewe, utuletee fakti, yaani utuletee ushahidi, yaani ulete vitu kwanza ndo tuelewe. Bwana asifiwe sana. Sijui kwa nini leo Mungu Roho ameniongoza niongee haya, sijui, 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 lakini kuna vitu naona vinaendelea kwenye nchi yetu, vinaendelea vizuri, vinaenda, tunaendelea aona tunaendelea kwenye maisha yetu haya kabisa, unaona kuna vitu vinafanyaje, vinaendelea tu, vinaendelea tu. Wengine wanafanya mambo yao pasipo kujijua, lakini kumbe ndo wanaharibu, kumbe ndo wanaharibu, wanafungua mlango wa ibilisi wenyewe, kumbe ndo wanaharibu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana pia wengine mnaota usiku mnang'atwa na mambwa au limbwa linakufukuza. Mtu anaota anafukuzwa na mbwa. Hata mimi usiku wa kuamkia, nafikiri jana ndio niliongea kuhusu mbwa eh? Juzi eh? Eh. Nimeshika mbwa mdomo, yaani mbwa anang'ang'ana kuning'ata mkononi hapa. Tena ulikuwa mkono kwa kushoto huu. Mbwa anang'ang'ana, anang'ang'ana. We mbwa vipi?
Wewe mbwa vipi? Mbwa nini? Wakati ndo mbwa. Mbwa anang'ang'ana, anang'ang'ana na mkono huu, anang'ang'ana, anang'ang'ana. Mara mwingine amekuja ameshika anang'ang'ana, anang'ata. Njoo chunguza mwilini, njoo chunguza mwilini, kuna udanganyifu unatembea na unanijia. Na kweli nilipochunguza, nikajua hii hapa, hii hapa, hii hapa. Nikaambiwa sasa, umeona hawa mbwa ndio wanatembea, wanatembea. Mko hapa wengine, si ndio? Mko hapa moto usiku, mbwa anawafukuza. Au mwingine kabisa anaota anatembea miguu bea fiti, miguu peku, kanyaga matope au sehemu chafu anakanyaga, anatembea tu, yani anatembea tu hivyo. Njoo mwilini, angalia maisha yake. Kuna mtu anamtembeza kweli, kuna mtu kamvua viatu kweli, tembezwa kwenye uchafu. Yaani yeye maisha yake anaishi kwa kuchafuliwa mwenendo wake. Yaani kuna mtu anamuongea vibaya, anamchafua, anamchafua, na yeye huyo mtu yuko naye na kabisa, kwa sababu okay, tafsiri ya miguu kibiblia ni mwenendo, mwenendo, sawa sawa, eh? Tafsiri ya miguu, okay, akasema hivi Yesu kwamba mtu akiona mguu wake unampeleka dhambini afanyaje? Aukate. Sio unakata mguu kweli, amaanisha nini? Mwenendo wako, rekebisha mwenendo, kutembea kwako rekebisha. Sasa ukiona labda huko kwa Morombo unatembea miguu bea fiti hivi, sehemu ni chafu, ujue hilo eneo hapo umechafuka, umechafuka kimwenendo, umechafuliwa, umechafuka. Manake anza kushughulikia hilo eneo. Kuna wanaokuchafua hapo, anza kushughulika. Mtu anaishia kukemea kwa jina la Yesu, hiyo roho naiondoa. Hujaambiwa ukemee, umeambiwa nini? Shughulika. Yaani na wewe toka jibu, toka nawe ongea. Mgundua ni huyu, usimwache salama, mpige maneno wewe, mtandike maneno ya kimaandiko, lakini sio ya mtaani. Na wewe mtandike kabisa. Huyo ni shahidi, Mama Dina ni shahidi. Kuna ndoto alinadisiaga, nikamwambia, anambia mtumishi, mbona kila siku namuona huyu ndotoni? Nikamwambia sasa tuombe, tuombe, tumshughulikie huyu mtu atahama. Yupo kweli? Hayupo, hayupo. Anamvurugia mambo yake tu. Mama anarudi nyumbani, mara mambo hayaeleweki, mara watu hawaelewani. Kumbe kuna kamtu kanapeleka nini maneno, yeye anajua hapa nisongee, yaani naongea mambo ambayo yana ushahidi hata watu hapa, umeona, tumeshughulika, imetoka. Mbona vitu haviendi? Hey, nikamwambia, ah, huyu tunamshughulikia hapa. Anamuota mara ya kwanza, anamuota mara ya pili. Mungu anamwambia mshughulikie, akaenda akamtia neno. Haleluya. Shughulikia. Kuna watu kabisa, yani wamejificha, ni kama mtu mwema fulani mwema. Hawa watu ni wachawi wa maneno, wachawi wa maneno, hawana tunguli, hawana mkoba, hawapai na ungo, lakini ni sumu. Akiongea na mke wako anavurugiwa, mke anachanganyikiwa. Alikuwa labda amechana nywele zake vizuri hivi, zinaamka zinakuwa hivi hivi, yani hapo amechanganyikiwa, nywele zinasimama. Ushaikuona mtu ambaye amechanganyikiwa? Mama ambaye amechanganyikiwa, ushaikuonaga? Yes, mnajua mama yuko hapa, mwanamke amechanganyikiwa. Kwanza hana muda kwamba hii nywele ilichanwa saa ngapi, hana muda huo tena, kwamba sijui kuna wanja ulipakwa, hana. Kichwa kamaje kimevurugwa, shoti chunguza, kuna kamtu kamemtia shoti mwenzake pale. Bwana asifiwe sana.
Chunguzeni hata nyinyi wenyewe maisha yenu yalivyo. Utagundua tu kuna mtu anahusika, kuna mtu anahusika, kuna mtu anahusika. Mchunguze tu. Hata pia kanisa hili la Huduma ya Kristo hapa, mimi nikiona halikui, nachunguza tu, najua hapa ni huyu, hapa ili alikui kwa sababu ya huyu. Huyu alitakiwa awe balozi mwema, alisemee vizuri nini kanisa huko mtaani, ila yeye halisemei, yeye ndo balozi mbaya. Mimi pale niko tu niko tu. Sasa na kweli yuko kweli. Sasa hii kanisa mbona halikui? Mbona kanisa haliendi? Kumbe watu wa kanisani hao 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 ndio huko nje waliongea vibaya, wanalitukanisha, wanalidharaulisha. Mbona watu wananichukia? Kumbe watu hao hao huko mtaani wanakuchambua vizuri, simuone hivyo, simuone vile anapiga mke wake hivyo, usione hivyo, unajua yule baba ni katili kweli, wewe hivyo. Heshima kwa damu ya Yesu, heshima kwa damu ya Yesu. Ndio. Na ukiwa okay, acha niongee hapa na vijana wa kiume na wanaume. Ukiingia kwenye familia na ndoa, usiangalie maneno. Kaa kwenye nini? Kwenye mstari. Kaa kwenye principle, kaa kwenye mstari wa ndoa yako. Simamia ndoa yako katika msingi. Kuna wakati uwe mkali kweli. Kwa hiyo ukiwa na familia kwa mwanaume, kaa kwenye misingi kabisa. Kuna wakati watu hawatakuelewa, lakini baada ya mwaka wataelewa ni kwa nini. Bwana asifiwe sana. Naomba usimame tushughulike na wizard, tushughulikie uchawi, na Bwana akusaidie. Na leo tutaomba Bwana akuondolee wachawi, sawa sawa. Akuondolee na ataondoa. Wataondoka. Bwana akuondolee kazini kwako. Yaani omba ukimaanisha, omba ukimaanisha. Huaga hapa tuna ibada ya ile nini ya wachawi, ile ya kuchoma. Leo tuombe tushughulikie wachawi. Kila uchawi unaofanya juu yako Bwana akauondoe, Bwana akauondoe kwa damu ya Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, mimi ni mtumishi wako, mimi ni mtumishi wako, mimi ni mwanafunzi wako. Sema, ee Baba wa mbinguni, umesema ya kwamba hakuna uchawi juu yangu wala uganga juu yangu, nami siku ya leo ninavaa mamlaka katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Nami siku ya leo najitenganisha sasa na kila uchawi wa maisha yangu, kila uchawi wa uchumi wangu, kila uchawi kwenye afya yangu. Sema siku ya leo, sema siku ya leo ninafukuza uchawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mmoja sema ukimaanisha kwenye audio, kwenye video, kule kusema kumaanisha, sema nafukuza uchawi kwenye nchi yangu ya Tanzania. Uchawi toweka, uchawi toweka kwa jina la Yesu. Juu ya kanisa langu, uchawi toweka kwa jina la Yesu. Kwenye familia yangu, uchawi toweka kwa jina la Yesu. Basi fukuza uchawi, fukuza, fukuza, omba kila moja, fukuza, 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 fukuza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nafukuza kila uchawi, nafukuza kila uganga, nafukuza kila ushetani kwenye maisha yangu, katika uchumi wangu, katika uchumi wa kanisa, ninafukuza, nafukuza, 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 nafukuza Ninafukuza. Omba, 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 usikae kimya. Omba, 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 omba. Katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai, nafukuza kila ushirikina, nafukuza kila ushirikina katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Sema uchawi wa mauti, toweka, toweka kwa jina la Yesu. Uchawi wa kifo, sema toweka, toweka kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, katika afya yangu na uchumi wangu, juu ya kanisa langu. Sema wewe mchawi, toweka kwa damu ya Yesu. Wewe uliye mchawi unayenifanyia uchawi, sema kuanzia sasa ninaamuru toweke, toweka, toweka kwa jina la Yesu. Hebu mfukuze aliye mchawi, fukuze, fukuza, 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 fukuza. Bwana awaondoe, Bwana amuondoe, Bwana amuondoe anayekuzuia usipige hatua. Bwana amuondoe, Bwana amuondoe, Bwana amtoeshe kwenye eneo lako, Bwana amtoeshe, amtoeshe katika jina la Yesu. Omba, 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 endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Endelea kuomba, usikae kimya. Endelea kuomba, usikae kimya.
Kwa jina la Yesu, kwenye familia yangu, kwa uchumi wangu, kwa afya yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninatoa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Endelea kuomba,
Mipango ya uchawi, kila namna ya uharibifu,
endelea kuomba, endelea kuomba. Fukuza, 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 fukuza katika jina la Yesu. Fukuza, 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 fukuza kwa jina la Yesu. Toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Toeka, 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 toeka. Sema uchawi mtaani kwangu, toeka, toeka kwenye kazi yangu, toeka, toeka, toeka. Wewe uliye mchawi katika mtaa wangu, sema kuanzia sasa na kuonyesha na Kristo Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mgonganisha na Yesu, mgonganisha na Yesu, maana hiyo ni vita ya miungu. Bwana akutane naye, huyo anayekurogaroga, huyo anayekutupia uchawi, Bwana akutane naye, Bwana akutane naye. Kamandarabashika yemandarabashika, katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai,
ninawaunganisha.
katika damu ya Yesu Kristo. Sema wewe mchawi, achia njia yangu, achia njia yangu, achia njia yangu kwa jina la Yesu. Wewe mchawi, sema achia connection yangu, achia muunganiko wangu wa baraka zangu, achia watu wangu kwa jina la Yesu. Naikomboa sasa connection yangu iliyoshikwa na wachawi. Sema nyinyi wachawi, ninawaamuru sasa kwa mamlaka ya damu ya Yesu, achia watu, achia watu wangu kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, ombea watu wako waachiwe, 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 na utaona wakiachiwa, na utaona wakiachiwa, utaona wakiachiwa. Yule aliye mchawi utaona akiondoka, utaona Bwana akimwondoa, utaona Bwana akimshughulikia. Karawasika ye mandarabasika, katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai, katika damu ya Yesu. Yesu shuka, Yesu shuka, ye mandarabasika, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Funga macho yako nikuombee sasa. Kwenye audio kaa kimya vizuri, macho yako funga, mkono wako kushoto weka moyoni, mwingine nyosha juu, kila mmoja hata parusha hivyo hivyo, alafu nitakuombea na Bwana atashughulika. Haya maombi sio bure, maana kuna nguvu ambayo inapita inatembea kabisa. Utaona kuna watu baada ya maombi haya, kuna watu Bwana atawaondoa kabisa, utashuhudia katika nchi ya Tanzania, Kwenye mtaa wako, kwenye kazi yako, kwenye hiyo biashara kabisa utashuhudia Bwana akishughulika nao. Karabashika, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana umenipa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, nami niko mahali hapa sasa, niliye mtumishi wako, kuhani wako hapa duniani, kwa watu hawa walio mbele yangu, kwenye audio, kwenye video, hapa Arusha, kule YouTube. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, ninawatenga na kila uchawi, uchawi wa familia, uchawi wa ukoo, uchawi wa nchi, uchawi wa dini, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Leo akupiganie sasa. Yesu shuka sasa, Yesu shuka. Wewe ndio ambaye mlituma kuwakomboa watu wako sasa na mikono ya Ibilisi na mikono ya uchawi. Nami sasa naikomboa ndoa yako, naikomboa familia yako, namkomboa mume wako, namkomboa mke wako, nakomboa nafsi yako, nakomboa maisha yako katika jina la Yesu. Watoto wako nawakomboa na uchawi na ushirikina. Ndio, ndio, funguka, ndio, funguka, ndio, funguka, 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 ndio uchumi wako. Kila aliye mchawi aliyekamata uchumi wako, kuanzia sasa ninamuondoa, ninamuondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achie, ndio, achia, achia, ndio, ndio, katika ulimwengu wa roho. Wewe uliye mchawi unaniona na unanisikia. Wewe uliye mchawi unaniona na unanisikia sasa, popote uliko katika nchi ya Tanzania, saa hii unanisikia kwenye kazi ya huyu mama na hii biashara yake ya huyu baba, kuanzia sasa ninakuamuru sasa, achia. Natuma nguvu sasa ikushughulikie, natuma nguvu kutoka mbinguni ikushughulikie, ikushughulikie, ikushughulikie. Ndio malaika wa Kristo Yesu ashuke, malaika wa mbinguni ashuke, akushughulikie, akushughulikie, akushughulikie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema niko huru kwa jina la Yesu. Mimi ni huru kwa damu ya Yesu. Ninapiga hatua, ninasonga mbele, nina hekima, nina maarifa kwa jina la Yesu. Nina imani, nina uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema na upokea uzima kwa jina la Yesu. Sema napokea uhai, napokea baraka kwa jina la Yesu. Baba Mtakatifu, umesema ya kwamba kwa kinywa mtu ukiri na kupokea wokovu. Bwana, naomba sasa watu wako waokolewe, watu wako waokolewe sasa kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen, haleluya. Basi naomba tukae. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Leo ni siku ya 10, tumeanza tisa ya pili, na tunatembea kulingana na jinsi Mungu anavyotuongoza, sawa sawa, eh? Jo, sio wewe, ni mama. Haya, funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, narejesha maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo. Nayarejesha leo, yakarejee, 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 yakarejee. Narejesha maisha yako kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 ndio. Narejesha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maisha yako nayarejesha katika uchumi na urejesha, narejesha uchumi wako uliochukuliwa, ulioibiwa, na urejesha, urejee, urejee, rejea, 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 rejea kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ndiyo, hiyo nguvu kwenye kidole cha kushoto cha mguu katika jina la Yesu Kristo ikuachie, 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 ikuachie. Ndiyo, katika unyayo kushoto ikuachie, kulia, kulia, ikuachie kwa damu ya Yesu. Katika unyayo kidole cha kulia, ilo pepo liloingia kwa kupitia mguu wa kulia, kidole gumba, ikuachie, ikuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Manda rabasika. Amke, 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 amke. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funge vizuri kanga yake mama, funge vizuri kanga yake katika jina la Yesu. Yukote. Kwa jina la Yesu. Mashakando rianda rabasika manda rabasaya ye mashakato rianda rabasika katika jina la Yesu. Achia, achia, toeka, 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 toeka na kufungua sasa, uwe huru. Maisha yako nairejesha, afya yako nairejesha kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, mwana wa Mungu uliye hai. Toeka. Baba, naomba neema yako sasa ikamfunike huyu mama, neema yako ya ukombozi ikamfunike huyu mama kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Nenda kae, uendelee kuja maombi, sawa? Haleluya, haleluya. Njoo, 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 mama telefoni, njoo. Haya, funga macho na wewe, gusa hapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, naikomboa nafsi yako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila chakula ulicholishwa katika ulimwengu wa roho, kuanzia sasa chakula hicho nakiharibu, ninakiharibu kwa damu ya Yesu, nakiharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chakula hicho nakiharibu, nakiharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu, naharibu kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia leo, naweka ndani yako sasa ile mbegu ya uzima. Roho Mtakatifu akajae ndani yako sasa, katika jina la Yesu. Roho ya ukombozi ikaingia ndani yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile fimbo ya mti mbichi, ile fimbo ya mti mbichi inaikata kwa damu ya Yesu uliopewa katika ulimwengu wa roho. Ndio, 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 ndio. Na yale majani uliopewa katika ulimwengu wa roho, ndio, ndio, nayaondoa sasa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ile roho inayokufuatilia ikuachie kwa damu ya Yesu, ikuachie kwa damu ya Yesu, ikuachie kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa namweka chini ya mamlaka ya Kristo Yesu. Kuanzia sasa namweka chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akuongoze, Roho Mtakatifu akuongoze, Mungu wa mbinguni akuongoze, Mungu wa mbinguni akuongoze, akushauri, akufundishe, akuonyeshe njia iliyo njema utakayoiendea. Lile giza lililoko mbele yako naliondoa kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ukaone nuru, ukaone mwanga wa maisha, ukaone, ukaanze kuona kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Haya basi, tumefika mwisho wa ibada yetu. Tuendelee kuja, watu wa Arusha, tuendelee kuja, maana kuna mengine nayaona kwa watu mengine nitakuwa hivyo nikiomba. Kwa hiyo hii semina watu wataki kukosa mpaka siku ya mwisho. Kwa hiyo mtu anayekosa hiyo ni shauri yake sasa. Haya, Funga macho yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu wa audio, watu wote wa kwenye audio. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watu wa kwenye video, kwa ajili ya watu wa YouTube. Bwana ukawabariki, Bwana ukawatunze, Bwana ukawaonekanie. Usiku wa leo Bwana Yesu sema nasi kwa njia ya ndoto, na malaika yule akumbushaye atukumbushe yale tusiyoyajua. Bwana Yesu, funika familia zetu, watoto wetu, wenza wetu, Bwana wafunike, tukuone wewe mfalme wa amani, kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi kule kwenye mtandao YouTube, Bwana wabariki sana, na hata pia hapa Arusha na kwenye audio na video kabisa. Ikiwa umeguswa kuachilia sadaka yako, kuna kikapu kiko hapa, usiondoke bila kutoa sadaka yako hapo. Kama ulijiandaa kwa sadaka, usiondoke, utoe sadaka vizuri hapa, alafu ndio utoke. Kule kwenye mtandao namba yetu inapita vizuri hapo ya Airtel, pia unaweza ukaachilia hapo kabisa sadaka yako vizuri. Kuna namba hapo ya Equity, achilia vizuri hapo na Bwana atakubariki sana. Kule kwenye video